Zangu niwaambieni jambo moja. Siasa ni sera nzuri. Siasa ni sera safi. Hatukufanya makosa kumchagua Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. 2022 tulicheza sana na Chege, lakini Mungu ndiye alikuwa atuonyesha kiongozi mzuri ambaye ni nabii au ni Musa au ni Mfalme Daudi kwa Wanarorya. Na huyo mtu ni pekee ni Wambura Jafari Chege. Jafari amefanya kazi ndani ya miaka 3 nadhani kama na miezi 6. Kazi aliyofanya ni kazi ambazo watu ndani ya miaka 10 na kitu hawakuweza kufanya. Kata ya Mkoma ni kama manispaa kwa maeneo mengine. Kweli si kweli? Kwa wilaya ya Rorya kulikuwa na kilio kikubwa sana cha maji. Maji yamepatikana. Lakini Jafari anapambana kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wenzangu, niwaambieni kitu kimoja. Kosa mtakalolifanya kwa watu wale wanaotembea na madawati. Ogopa sana mtu anayekuja kukuletea zawadi akiamini kwamba kesho utampa zawadi ya kura ili akale akafanye mambo yake. Mtaweza kufanya hivyo? Hawa watu wametuchezea kwa muda mrefu. Rorya iko mikononi mwetu. Rorya iko mikononi mwetu sisi. Inasikitisha sana kusikia kwamba mtu anasema kwamba mwaka huu ni zamu ya Nyancha. Nani alimtuma? Hakuna aliyemtuma. Sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ubunge wetu Jafari Wambura Chege tano tena. Changamoto hazijawahi kuisha ndugu zanguni. Nimalizie kwa kusema hivi, Mkoma mkifanya makosa, Rorya tukifanya makosa, mtajuta miaka zaidi ya 10 ijayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!